Dr. Samia Suluhu Hassan akielekea katika ujazaji wa maji wa bwawa la Nyerere kule mkoani Pwani. Huu ni msafara wa rais ukielekea kule wakienda kushuhudia ujazaji wa maji. Msafara huu unaelekea pale kwenye bwawa la Nyerere. Bwawa la Nyerere litaenda kuondoa adha ya umeme kwa wananchi wa Tanzania. Mradi wa umeme ambao utaenda kuzalisha megawati 2115, mradi wa kufua umeme. Leo ndo siku ambayo bwawa la Nyerere linaenda kujazwa maji. Bwawa la umeme linategemea maji kutoka mito mbalimbali, linategemea kutoka mto Kilombero. Mto Kilombero utachangia maji ya wastani wa lita za ujazo bilioni 13.8 sawa na asilimia 65, ambapo mto Ruangwa unaenda kuchangia maji wastani wa lita bilioni 4 ambao ni sawa na asilimia 19, huku mto Ruaha ambao ndio mto mkuu unaenda kuchangia maji lita bilioni 3.3 ambazo ni sawa na asilimia 15 za maji yote ya mto Rufiji. Mto huu utaenda, ujazaji wa maji huu utaenda kuondoa adha ya umeme kwa wananchi wa Tanzania. Umeme utaenda kuwa kwa kiwango kikubwa, umeme unaenda kufuliwa, unaenda kuzalishwa umeme mwingi, wananchi wataanza kuondokana na adha ya mgao wa umeme. Leo ndo siku ambayo Rais Samia Suluhu Hassan anaenda kushuhudia ujazaji wa maji, anaenda kushuhudia mradi waliouanzisha kwa muda mrefu sasa ukikamilika. Je, mradi huu anataka kushuhudia kwamba watapata yale matarajio waliokuwa wakiyahitaji au itakuwa tofauti? Leo ndo siku ambayo anaenda kushuhudia ukienda kujaza maji katika bwawa la Nyerere ili umeme uanze kufuliwa. Watu wanaenda kushuhudia bwawa la Nyerere likijazwa maji. Pia tutamshuhudia Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi na yeye pia akienda kushuhudia ujazaji wa maji. Ni rais mstaafu kati ya marais watano ambao wameshawahi kupita, akianza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akifuatia Ali Hassan Mwinyi ambaye ndo rais wa awamu ya pili, na yeye yupo katika msafara huo akielekea kwenda kushuhudia ujazaji wa maji katika bwawa hili. Leo Tanzania wanaenda kushuhudia mradi wa maji ukienda kujazwa, mradi wa kufua umeme wa Julius Kambarage Nyerere ukienda kujazwa maji. Watu wanaenda kushuhudia umeme, wanaenda kushuhudia maji yakienda kujazwa katika bwawa hilo. Mradi huu unapatikana kule mkoani Pwani. Ni kwamba unapatikana kule mkoani Pwani katika eneo la Santiago George. Huu ni mradi ambao unaenda kuhifadhi umeme, ni mradi ambao unaenda kuzalisha umeme kwa kiwango kikubwa sana. Tanzania tunaenda kuepukana na mradi wa umeme na adha ya umeme ambayo ilikuwa inatukumba kwa siku hizi chache, lakini leo.
Inakuwa na kipenyo cha mita 6.35. Kwa hiyo kila handaki moja lina maji ya kutosha kupeleka kwenye mashine tatu, na hizo mashine tatu ndio hizo, kila mashine ina uwezo wa kuzalisha megawati 235. Hapo.
Engineer. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the president is at one stop before she arrives at the venue. This is the last point, which is right behind us. So any moment now, she will be arriving. I have very key announcements to make. Those standing and obstructing that screen, kuna watu wamesimama kwenye ile screen pale. Ile screen tumeweka kwa ajili ya viongozi kuona matukio. Kwa hiyo naomba wote mliosimama hapo turudi nyuma. May I request all of us standing in front of that screen, please to move at the back. That monitor has been put for the leaders of the high table. Please move from there. Naomba tusogee hapo. Lakini mheshimiwa mgeni wetu rasmi atakapowasili ata